A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Qala alqa'il, qala Allahu ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni mimi ndugu yenu kijana wenu Omar bin Ali bin Omar. Niko hapa mjini Shinyanga katika hadhara kubwa ambayo itakuwa ikifuatiwa na kongamano la kimataifa ambalo litahudhuriwa na mabwana wakubwa, masheikh wakubwa wa East Africa hii kutoka Tanzania na nchi ya jirani Kenya. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya kupokea wageni hapa mjini Shinyanga na kesho ndio kongamano la kimataifa. Kwa hiyo mpaka sasa walillahi alhamdu, wageni wamezidi kufika, mashekhe, makadhi wa mikoa wameshafika na wageni wengine wataraji kuingia sasa hivi. Muda sio mrefu Said Jaafar Albidh atakuwa kaingia, na wageni waliofika sasa hivi mpaka sasa hivi tuliokuwa nao ni Sheikh Kiungiza kutoka Arusha na Sheikh Hassan Kiburwa kutoka Kigoma, Sheikh wa mkoa wa Kigoma, huyu mwanawachuoni mkubwa katika zama zetu hizi, na Sheikh Hamisi Mtupa kutoka pale mkoa wa Pwani tunaye, na vile vile tunaye Sheikh Abdul Muhsin Qadhi wa mkoa wa Kigoma tunaye, na vile vile Sheikh Othman Khamisi naibu imamu wa msikiti wa Mtoro tunaye. Wageni ni wengi sana, na wengine wanakuja kina Sheikh Walidi, kina Sheikh Aizuddin, kuna Said Sagafi. Wallahi kuna raha kubwa kama wewe uko karibu, hauko mbali na mji wa Shinyanga, kama vile uko Nzega, uko Singida, upo Mwanza. Wallahi hadhara hii si ya kukosa. Na vile vile makatibu wa mikoa ambayo nimeitaja tuko nao hapa, wamekuja kuipamba hadhara hii. Na vile vile usisahau kongamano la kesho atazungumziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe ukiwa humjui Mtume, basi fuatilia hii chaneli yako ambayo inaitwa Kiungiza TV, watakuwa live hawa kupitia hilo kongamano ambalo litafanyika katika mji wa Shinyanga. Kwa kweli ni hadhara kubwa sana ambayo ni hadhara ya kuigwa kwa ukanda wa ziwa huu. Ni ya kusanya mashekhe wengi sana wenye ilmu kubwa mbalimbali zitatolewa hapa. Wewe unakosaje katika mikusanyiko ya kheri kama hii? Basi nakuomba wewe na familia yako na ndugu zako na vitongoji ambavyo mnanisikia, karibuni, karibuni, karibuni Shinyanga. Insha Allah sisi tumefika. Wewe je, unasubiri nini huko uliko? Baada ya kusema hayo, wassalamu alaikum wal afwa minkum.